Kikubwa, kitu kikubwa sana. Lakini pia naamini ni mapenzi ya watu wa Zanzibar, waandaaji na watu mbalimbali ambao wanasupport muziki wetu. Uweze amini hii ni mara 4 na kuja Zanzibar ndani ya mwaka huu mmoja. Hapa Kendwa leo narudi mara ya pili ujue. Yaani ni mara 4, sikosei mara 4 mara 5, meneja atakuwa anafahamu vizuri zaidi. Kwa hiyo ni kiasi gani kwamba kazi zetu zimepokelewa, mashabiki wa Kizanzibari wanatupenda na wasiokuwa Zanzibari wanatupenda. Leo hii tumerudi tena hapa, lakini leo naona ni kubwa zaidi, tofauti na ile niliyofanya mimi la kwanza. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nimeandaa kwa ukubwa zaidi. Yeah.
Mashabiki watarajie kitu gani usiku wa leo?
Mimi kidogo Mungu kaninyima karma ya kuongea, sio muongeaji mzuri. Ila kwenye kufanya mimi mfanyaji mzuri. Kwa hiyo kama mtakuwepo basi nafikiri mtawafikishia habari, wataona.
Kutakuwa na wasanii wengi sana hii leo na wasanii wengine ni kutoka nje ya Tanzania.
Yeah. Ndio.
Mbosso kama Mbosso umejipanga pia kuwafunika mpaka wasanii kutoka nje?
Mimi sijajipanga kumfunika mtu. Mimi nimejipanga kuja kuonyesha kile ambacho nimekiandaa.
Ndio.
Zanzibar huku mimi kwangu huku sina hofu napo. Kwa hiyo mimi nimejiandaa kwa kile ambacho nakiona ni sahihi kwa hapa watu wa Zanzibar na ambao sio Wazanzibari waliokuja kwa ajili ya show hii.
Ndio. Rais Mwinyi jana alikuja hapa kuja kuzindua.
Ndio.
Unamwambia nini sasa hivi rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar?
Kwanza tunamshukuru sana. Sasa hivi tunaweza tukasema ni mzazi wetu. Unajua sisi vijana tukipata rais ambaye anatusupport anakuja sehemu za burudani kama hizi ni jambo kubwa sana. Usione viongozi wengi kidogo kwenye mambo ya burudani wapo kushoto. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunaomba ajitokeze mara kwa mara. Kidogo hii inatupa nguvu wasanii wanaofanya sanaa, wana michezo. Sanaa ni sehemu ya taifa. Kwa hiyo viongozi wakiwa wanajitoa na kuwa kipaumbele kwenye sanaa inatutia nguvu na sisi tunaofanya sanaa.
Hili swali la mwisho Mbosso, najua wewe ni shabiki wa mpira, unapenda sana Chelsea.
Yeah.
Katika timu ya Chelsea kuna wachezaji wanaofia, yaani kwa mfano kama namba 9 Abrahamu ameondoka, lakini alikuwa anamhofia namba 9 mwenzake. Wewe kama Mbosso usiku wa leo unamhofia msanii gani?
Hakuna msanii ninayemhofia. Nakwambia hakuna msanii ninayemhofia. Ndio maana nimekwambia mimi nimejiandaa kwenye show yangu. Kile ambacho nimekiandaa ndo nitakionyesha hapo. Sijakuja kwa ajili ya kumfunika mtu wala kushindana na mtu. Siwezagi kwanza mashindano shekhe. Nitashindana na nani mimi? Kwenye bahari yangu sina kushindana naye, niko mwenyewe tu mimi shekhe. Nitashindana na nani?
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki.
Nawapenda sana, waendelee kunisupport. Haya ni mapenzi makubwa. Mara ya 5 sasa hivi ndani ya mwaka mmoja narudi Zanzibar. I love you.
Poa mwanangu.